Mingi wakingoja ahadi za Bwana. Wamekuwa wakimngoja Mungu atende ndani ya maisha yao. Wamekuwa wameshikilia hii ahadi miaka mingi sana. Wengi wamezaliwa, wengine walifariki, bado wakisema tu kuna ahadi Mungu alikuwa ameahidi baba yao Abraham, na ndio bado wanaingojea. Bwana asifiwe. Na hawa sasa ndio wamefika pale karibu, ndio wao wako karibu kuvuka waende wapokee kile ambacho Mungu amekuwa amewaahidi miaka mingi. Na sasa kabla ya kuingia kule, Musa anawakumbusha vile Torati imesema. Anawakumbusha yale mambo ambayo Mungu amewafunza. Anawakumbusha kila kitu Mungu alikuwa amewanenea. Hata ingine anawafafanulia zaidi ili wapate kuelewa, ili watakapovuka kule wasiondoke kutoka kwa njia za Mwenyezi Mungu. Sababu Mungu amekuwa pamoja nao hiyo miaka yote, na Musa amekuwa akiwaongoza. Musa alikuwa akijua kwamba yeye hatavuka na wao. Kwa hivyo hawa anawaachilia waende peke yao, hawatakuwa naye. Kwa hivyo Musa hataweza kuwanenea baada ya hii, na ndio anawanenea sasa, sababu anajua hatakuwa pamoja nao. Kwa hivyo maneno yale anawanenea in the hope that wakiingia kule watashika zile maneno, watashika maneno yote ile wamenenewa na kukaa kama mapenzi ya Mungu, sababu kufanikiwa kwao katika hiyo nchi kunategemea vile watashika kile chote Musa amewanenea, ile Mungu alikuwa amemwamuru. Hebu tuingie hapo Kumbukumbu la Torati 12 anzia 1, tusomee 1 to 4.
Ici nĩcio irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo, o na matuĩro ma ciira marĩa mũrĩmenyagĩrĩra mũmekage mwĩ bũrũri ũrĩa Jehova Ngai wa maithe manyu amũheete mũwĩgwatĩre ũtuĩke wanyu matukũ mothe marĩa mũgũtũũra gũkũ thĩ. No mũhaka mũkaananga kũndũ guothe kũrĩa ndũrĩrĩ iria mũkegwatĩra bũrũri wacio itungatagĩra ngai ciacio igĩcihoya, ona kũngĩtuĩka nĩ irĩma-inĩ iria ndaya mũno. Nĩ irĩma-inĩ iria ndaya mũno, kana ithũngũri-inĩ, kana mũtĩ-inĩ ũrĩa wothe mũrũrũ. O nacio igongona ciacio mũciunange mũcigũithie thĩ, nacio itugĩ ciacio cia kũhoywo mũciunange tũcunjĩ. O namo Maashera macio mũmacine na mwaki, ningĩ mĩhianano ya gwacũhio ya ngai ciacio mũmĩtemenge ĩgwe, o namo marĩĩtwa macio mũmahũre mehere kũndũ kũu, na mũtikanahoe Jehova Ngai wanyu ũguo. No rĩrĩ, handũ harĩa Jehova Ngai wanyu agathuura thĩinĩ wa mĩhĩrĩga yanyu yothe atĩ nĩguo haamũrĩrwo rĩĩtwa rĩake, noguo ũguo nĩ ta kuuga handũ harĩa agaikaraga-rĩ, hau nĩho mũrĩũnganaga na noho mũrĩthiaga.
Amen. Hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako uimiliki, siku zote mtakazoishi juu ya nchi. Anazidi kuwanenea ati hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako uimiliki, siku zote mtakazoishi juu ya nchi. Kwa hivyo kile Musa anawaambia, yale mambo anawapatia, hizo hukumu anawapatia, watazifanya watakapofika katika hiyo nchi ambayo Mungu aliapa kuwapatia, na watatenda siku zote watakazokuwa juu ya hiyo nchi. Kwa hivyo hawapatiwi hukumu za kufuata kwa dakika chache ama siku chache alafu warudie maisha yao ya zamani, lakini wanapatiwa hukumu ambazo watafata siku zote watakazoishi juu ya hiyo nchi wanapatiwa waimiliki. Kwa hivyo ni kila siku, sio some days ama ile siku unajisikia ama ile siku unasikia uko ndio unataka kufanya mambo ya Mungu, lakini ni wakati wote. Weza unajisikia kufanya mambo ya Mungu au hujisikii, lakini siku zote wafanye kile chote wameagizwa wafanye. Tena wakaambiwa, vunjeni kabisa mahali pote palipokuwa wakiitumikia miungu yao mataifa mtakayo yamiliki, juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao ziteketezeni.
Na jina lao lifuteni mbali na mahali hapo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wanapaswa watakapoingia kule waharibu kabisa madhabahu, nguzo, sanamu, sanamu zilizochongwa, mahali pa kuabudia, kila kitu watapata kule ambacho hizo mataifa zilikuwa zinatumia katika kuabudu kwao, wameambiwa waharibu. Kama ni masanamu wahakikishe wameharibu zote, mahali pa kuabudia. Kwa hivyo ukipata kuna jengo mahala fulani ama mahali fulani, hapa ndio watu walikuwa wanaabudia, waharibu kabisa. Wakipata kuna mahali hapa chini ya mti watu walikuwa wakifanya, wanatoa sadaka fulani, waharibu kabisa. Kwa hivyo ni kuangamiza kabisa every memory ya hiyo miungu ilikuwa inaabudiwa katika hiyo mahali. Kwa hivyo watakapoingia wavunje mahali pote walipokuwa wakiitumikia miungu yao mataifa mtakayoimiliki, juu ya milima mirefu, juu ya vilima, chini ya kila mti wenye majani mabichi. Nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifuteni mbali na mahali hapo. Kwa hivyo kusiwe na memory yoyote ya ile mambo watu hawa walikuwa wanafanya mahala pale. Kwa hivyo waharibu zote, isibaki ati kuna sanamu pale ama nini pale, vile mtu anaweza sema ati ni historia hii tulipata hapa, ilitengezwa miaka mingi iliyopita, yote iharibiwe. Wala msimfanyie hivyo Bwana Mungu wenu. Lakini mahali atakapochagua wala msimfanyie hivyo Bwana Mungu wenu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kila kitu wataharibu, kila kitu watabomoa mahala pale. Nao watakapofanya vile, ni kama kumaanisha hapa hata hiyo mijengo, unajua wanaweza fika pale wakishaondoa hizo makabila waseme, na hii nyumba tunaweza tumia kama kanisa, ama hapa tunaweza tumia kuabudu Mungu wetu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata hakutakuwa na mchanganyiko yoyote. Bwana asifiwe. Everything iondolewe pale, hata wasichanganyike na hizo mambo. Bwana asifiwe. Wasitumikie Mungu kama vile wale wametumikia miungu yao. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni waondoe kabisa, wafagie. Ibada ya Mungu isilinganishwe na ibada ya sanamu. Bwana asifiwe. Sababu sasa wako karibu kuingia pale, waanze ibada ya kweli, waanze kutumikia Mungu wa kweli. Na kabla hawajatumikia Mungu wa kweli, mahala pale pasafishwe. Bwana asifiwe. Uchafu wote uondolewe, hizo masanamu zote ziondolewe, na msitumie hizo vitu kuabudu Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo msiseme, hii nyumba imebaki hapa, walikuwa wanatoa masadaka yao hapa, wacha tuitumie kama kanisa, tutaitakasa, tuimwagilie mafuta. Bwana apewe sifa. Hakuna kitu kama hiyo. Kama ilikuwa inatumika kwa sanamu, iondolewe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Bwana anawaamuru waondoe, wateketeze kabisa. Chochote kilikuwa kinatumiwa na hao hakiwezi kutumiwa kumwabudu Mungu. Bwana asifiwe. Na Mungu mwenyewe ndio ataamua jinsi yeye atakavyotumikiwa. Bwana asifiwe. Yeye ndiye ataambia Israel, nifanyieni hivi, muniabudu na hii njia. Bwana asifiwe. Sio hao wataanza kuchagua waseme, si tunaweza mfanyia hivi, tunaweza mfanyia hivi. Kwa hivyo hawatamtumikia Mungu kama vile wale wanatumikia miungu yao. Hebu soma from 5.
No rĩrĩ, handũ harĩa Jehova Ngai wanyu agathuura thĩinĩ wa mĩhĩrĩga yanyu yothe, atĩ nĩguo haamũrĩrwo rĩĩtwa rĩake, noguo ũguo nĩ ta kuuga handũ harĩa agaikaraga-rĩ, ũguo nĩ ta kuuga naguo ũguo nĩ ta kuuga handũ harĩa agaikaraga-rĩ, hau nĩho mũrĩũnganaga na noho mũrĩthiaga. Ningĩ noho mũrĩtwaraga indo cianyu iria mũrĩrutaga cia mahaki ma njino na magongona marĩa mangĩ manyu, na gĩcunjĩ kĩanyu gĩa ikũmi, o na indo cianyu cia magongona ma kũhiũhio na igũrũ na moko manyu, na indo iria mũrĩrutaga cia mĩĩhĩtwa yanyu, o na indo iria mũrĩrutaga na kwĩyendera, o na marigithathi ma ndũũru cianyu cia ng'ombe na cia mbũri.
Fika 9.
Naho handũ hau nĩho mũrĩrĩagĩra indo iria irĩagĩrwo mbere ya Jehova Ngai wanyu, inyuĩ inyuene o na andũ a nyũmba cianyu, mũkenagĩre maũndũ mothe marĩa mwĩkaga na moko manyu, o Marĩa Jehova Ngai wanyu amũrathimĩire. Na rĩrĩ, mũndũ o mũndũ eke o ta ũrĩa, sorry, na rĩrĩ, mũtikaneke maũndũ mothe marĩa tũreka twĩ gũkũ ũmũthĩ, atĩ andũ othe mũndũ o mũndũ eke ta ũrĩa we mwene ekuona kwagĩrĩire, nĩ ũndũ mũtirĩ mũrakinya ũhurũko-inĩ ũrĩa Jehova Ngai wanyu amũheage kana mũkagwata igai rĩanyu.
Lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote, apaweke jina lake, maana ni makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo, nawe uende huko. Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na nadri zenu na sadaka zenu za hiari na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya kondoo, ya ng'ombe na ya kondoo. Na huko mtakula mbele za Bwana Mungu wenu, nanyi furahini katika yote mtakayotia mikono yenu, ninyi na wa nyumbani mwenu, aliyowabarikia Bwana Mungu wako. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata hapa wanaambiwa mahali Bwana atachagua katika hiyo nchi, kuna mahali Bwana atachagua. Mahali Bwana atachagua aweke jina lake mahala pale. Wanaambiwa hapo mahali Bwana atachagua nyuso zao zielekee mahala pale. Kwa hivyo watakapofika kule, watu hawatakuwa wakiabudu vile wanataka. Bwana asifiwe. Hawatakuwa na wanaabudu ati sasa kwa manyumba zao ama kwa mahali wamekutana wanaabudu. Hapana. Wataabudu na njia tofauti. Wanaambiwa kwamba mahali Bwana atachagua katika hiyo nchi aweke jina lake mahala pale, basi nyuso zao zielekee mahala pale. Bwana apewe sifa. Na mahala hapo Bwana atachagua ndio watakuwa wakipeleka sadaka zao, ndio watakuwa wakipeleka sadaka zao za aina yote, iwe ni nadri, iwe ni first fruits, iwe ni tithe, whatever watakuwa wanamtolea Mungu hiyo sadaka takatifu, watakuwa wakileta mahala pale ambapo Mungu amechagua. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo watu hawatatumikia Mungu vile wao wanataka. Kuna vile Mungu amewaambia, mkinikaribia nikaribieni na hii njia, mnaponitumikia nitumikieni na hii njia, mnaponiabudu hii ndiyo njia ya kuniabudu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wao wanapewa njia tofauti kabisa ya kumwabudu Mungu. Hivi ndivyo watamkaribia Mungu. Kwa hivyo wanaambiwa wait first, muambiwe ni wapi Mungu amechagua. Kama ni hapa amechagua, basi pelekeni pale. Kwa hivyo kama ni Jerusalem Mungu amechagua, basi pale Jerusalem ndio watakuwa wakipeleka sadaka zao. Bwana apewe sifa. Mahali Mungu amechagua pale ndio watakuwa wanaenda wanaweka hizi sadaka, wanatoa hizi sadaka zao, sio tu mahali popote. Kwa hivyo sadaka zao zote iwe ni gani, zile zote tuliona wakiambiwa. Kwa hivyo hizo wanaleta kwa makuhani. Kuna mahali Mungu atachagua, na mahala hapo wawe wakipeleka sadaka zao wakiwa wote. Na huko mtakula mbele za Bwana Mungu wenu, nanyi furahini katika yote mtakayotia mikono yenu, ninyi na wa nyumbani mwenu, aliyokubarikia Bwana Mungu wako. Kwa hivyo hata watakapofika pale, hiyo ibada itakuwa ni ya sherehe. Kwa hivyo hata wakati wanakuja kutoa hizo sadaka pale, pale ndio bado watakula, na hata bado pale ndio watafurahi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata kumwabudu Mungu sio jambo ya kufanya na huzuni. Mungu in fact ana encourage wafurahie. Bwana asifiwe. Hata katika kuja pale kutoa hizo sadaka, mahala pale watakuja na watakula pamoja, kuwe na furaha. Bwana asifiwe. Kuwe na sherehe ya aina yake. Kwa hivyo watakapofika pale wafurahie. Msifanye kwa kufuata mambo yote tufanyayo hapa leo, kila mtu kama aonavyo vyema machoni pake, kwani hamjafikia bado katika raha ya urithi akupao Bwana Mungu wako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata katika kuabudu huku wanaambiwa wasifanye kila mtu kulingana na vile anaona vyema kwa moyo wake. Bwana asifiwe. Ukisoma hata katika kitabu cha Judges utaona kuna mahali ilifika Israel kila mtu alikuwa anafanya what is good in their own eyes. Bwana asifiwe. Kile wao unaona nzuri unafanya. Kile, na ndio unaona dunia siku ya leo watu wameanza kwenda mahala pale. Mahali watu hufanya what wanaona ni nzuri. Nzuri kwako ni mbaya kwa yule, na mbaya kwa yule ni nzuri kwako. Bwana apewe sifa.
Kwa hivyo wanaambiwa wasifanye ati kila mtu kulingana na ile yeye anaona inafaa, ile yeye anaona ndiyo nzuri. Bwana asifiwe. Siku ya leo vile watu zungumzia rights zao, kuna watu kile yeye anaona ni nzuri anakuza, kwa nini wewe unamuingilia? Bwana apewe sifa. Lakini wanaambiwa wasifanye vile, sababu tunaona hata hapa wako bado vile wanamwabudu hapa wakiwa bado njiani, sio same na vile watamwabudu wakifika katika nchi ya ahadi. Bwana asifiwe. Hii Musa anawaambia ni kuhusu vile wataabudu watakapofika katika nchi ya ahadi. Kuna vile Mungu ameweka, kuna vile Mungu amepanga. Mtakapofika pale, hivi ndivyo mtakavyoabudu. Bwana asifiwe. Which itakuwa ni different na vile wanamwabudu wakiwa bado nyikani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakifika pale itabidi wafuate vile Mungu amesema, muabudu na njia hii. Wewe unataka kumfanyia vizuri, but yeye anakuambia fanya na njia hii, not na mafikira yako. Bwana asifiwe. Sio vile wewe unaona vizuri, sababu unaweza tenda ukifikiria unampendeza, unamfurahisha, but sio hivyo amekuambia umfanyie. Bwana apewe sifa. Sio hiyo njia amekuambia utumie katika kumwabudu. Bwana asifiwe. Aniye tunadhania ndani yako kwamba but I'm doing it to God, sinafanyia Mungu. Bwana asifiwe. Lakini naye amesema niabudu na njia hii. Bwana apewe sifa. Na ndio unaona wanaambiwa vile. Kwa hivyo watakapofika pale kuabudu Mungu itakuwa ni different. Kuabudu Mungu kuna vile imepangwa na Mungu mwenyewe wa muabudu. Bwana asifiwe. Hebu tuendelee.
No rĩrĩ,
Soma mpaka 14.
No rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũkaringa Jorodani na mũtũũre bũrũri ũrĩa Jehova Ngai wanyu egũtũma mũũgae na amũhe thayũ, ita cia thũ cianyu iria imũrigicĩirie mĩena yothe ithire, na mũkorwo mũtũũrĩte o wega mũtarĩ na ũndũ o na ũmwe wa ũgwati, nĩgũgakinya atĩrĩ, atĩ handũ harĩa Jehova Ngai wanyu agathuura haamũrwo ha gũtũũria rĩĩtwa rĩake, hau nĩho mũgatwaraga indo ciothe iria ngũmwatha mũtwarage, nacio nĩcio mahaki manyu ma njino na magongona manyu o na gĩcunjĩ kĩanyu gĩa ikũmi, na indo cianyu iria mũkarutaga cia magongona ma kũiyũkio na igũrũ na moko manyu, o na indo ciothe iria mũkarutaga cia mĩĩhĩtwa ĩrĩa mwĩhĩtĩte he Jehova. Na mũkenage mwĩ mbere ya Jehova Ngai wanyu, inyuĩ ene na ariũ anyu na airĩtu anyu, na ndungata cianyu cia arũme o na cia airĩtu, na Mũlawii ũrĩa ũtũũraga kwanyu mũciĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa atagwatire gĩcunjĩ gĩa gĩthaka kana igai hamwe na inyuĩ. Wĩmenyerere ndũkanarutĩre mahaki maku ma njino o handũ harĩa ũrĩkinyĩra, no rĩrĩ, nĩũkarutagĩra indo ciaku cia mahaki ma njino o handũ harĩa Jehova agathuura mũhĩrĩga-inĩ ũmwe wa mĩhĩrĩga yanyu, na hau nĩho ũgekagĩra maũndũ marĩa ngwathĩte.
Ati lakini mtakapovuka Yordani na kukaa katika nchi anayowarithisha Bwana Mungu wenu, akawapeni raha, akiwaokoa na adui zenu pande zote, mkakaa salama. Kwa hivyo sasa wanaambiwa kuhusu vile kutakuwa watakapovuka Yordani, watakapoingia katika hiyo nchi ya ahadi, Mungu atakapokuwa amewaondolea hata adui ambao wako mbele zao upande zote, na wakae kule wakiwa salama, sababu Bwana amewaahidia nchi, na watakapofika kule amewaahidia pia usalama katika hiyo nchi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hiyo itakapokuwa imefanyika na wako kule na wako na usalama na wanaishi katika hiyo nchi, wakati huo itakuwa kwamba mahali pale atakapopachagua Bwana Mungu wenu aikalishe jina lake hapo, ndipo mtakapoleta kila kitu ninachowaamuru, sadaka zenu za kuteketezwa, zabihu zenu na zaka zenu, sadaka za kuinuliwa ya mikono yenu, nadhiri zenu zote teule mtakazoweka kwa Bwana. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mahali Bwana atachagua, wanarudiliwa tena, wakiwa katika hiyo nchi wameingia, na mahala pale Bwana atachagua, basi hapo tu ndio watu wote watakuwa wakipeleka sadaka zao. Bwana asifiwe. Any sadaka ambao walikuwa wameambiwa wanaweza kutoa, Watatoa na wakupeleka mahali pale Mungu amechagua wapeleke. Ati nanyi mtafurahi mbele za Bwana Mungu wenu, ninyi na wana wenu na binti zenu na watumishi wenu wanaume na wanawake, na Mlawi aliyomo mlangoni mwenu, kwa kuwa hana sehemu wala urithi kwenu. Bwana apewe sifa. Ujihadhari usitoe sadaka zako za kuteketezwa katika kila mahali upaonapo, bali katika mahali atakapopachagua Bwana katika kabila zako mojawapo, ndipo utakapotoa sadaka zako za kuteketezwa, ndipo utakapotenda yote ni kuamuruyo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sasa wanaelekezwa, kuna pale Mungu atachagua kwa hiyo nchi, na hapo kila mtu apeleke sadaka zake pale. Usiende ukatoa sadaka yako mahali pengine. Kwa hivyo hutaambiwa na mtu hata mimi naweza kufanya hiyo kazi. Bwana asifiwe. Hautaambiwa mahali pengine ati kwamba wewe leta sadaka yako sababu kule ni mbali, hata hapa unaweza toa sadaka na bado itamfikia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Bwana alikataza watu kutoa sadaka zao anywhere. Bwana asifiwe. Sababu wasio wa kutoa sadaka mahali popote. Hapa ndio Mungu amesema ameweka jina lake. Kwa hivyo wasiende kutoa sadaka zao na kule nje. Bwana asifiwe. Sababu kuna mtu anaweza reason aseme, si hata nikitoa hapa bado Mungu anaona. Hata nikifanyia hapa si bado Mungu anasikia. Bwana asifiwe. Kuna mtu hata anaweza reason aseme Mungu anaweza nisikia hata nikiwa mbali. Lakini wao specifically wanaambiwa mahali pa kuabudia ni hapa Mungu amechagua. Kwa hivyo leteni sadaka zote mahala hapo ambapo Mungu amechagua. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hii inafanya Israel wasiwe sasa na sababu watu wangekuwa wakiabudu mahali tofauti, kunaweza kuwa na shida. Bwana apewe sifa. Unaweza pata wale kuna kitu wamechanganya nayo, kuna wengine nao wamejichanganya na jambo lingine. Bwana asifiwe. Na mwishowe utapata hata kama watu wanajiita Waisraeli, bado utapata kuna tofauti kati yao. Sababu hivi Mungu alikuwa amewaambia, kumbuka mara tatu kwa mwaka watakutana wote mahala pamoja. Bwana asifiwe. Kumbuka zile sherehe zote tuliona wakiambiwa waje wote, hata ile ya kusamehewa kama nchi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hii kuja pamoja inawafanya wawe wamoja mbele za Mungu. Bwana apewe sifa. Hata vile wanamwabudu, hata vile wanafanya, hata yale mambo wanajifunza inakuwa ni one. Lakini wakiwa separate itakuwa ni vigumu sana wawe wanafuata kitu kimoja. Bwana apewe sifa. Angalia hata na makanisa siku ya leo, sio wote wanaongozwa na Roho wa Mungu. And sababu sio wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, utapata kwamba makanisa hata yakisimama pamoja utaona kuna imani tofauti ya watu ambao wanasema sote tuko chini ya Mungu. Bwana asifiwe. But kuna ule atakuzungumzia uone imani yake ni tofauti. Atafika mahala fulani usikie imani yake hapa imekuwa tofauti. Bwana asifiwe. Kama jana asubuhi nilihubiriwa na SDA asubuhi. Wamama wawili wa kutoka SDA walikuja wakaniuliza kama najua Mungu, na wakaanza na tulizungumza. By the way, ilikuwa ni mazungumzo mazuri. Lakini sasa nao hata tukizungumza wananiambia, wewe unakaa unajua. Wewe umesoma. Wakaniambia watarudi tena tuendelee na hayo mazungumzo. Lakini vizuri, sababu huwezi jua sasa utafika mahali labda hata tutakuja nao hapa church. Sio argument by the way, haikuwa argument but mazungumzo tu ya Mungu. Bwana apewe sifa. But ukisikiza pande mwingine utaona kuna mahali inafika, unaona hawa kuna mahali wameenda nje. Bwana asifiwe. Sababu kuna wakati hata niliangalia nikaona ni kama kuna mahali wanazungumza kuhusu mwishowe ati wataekelea, ni kama shetani ataekelewa dhambi. Unajua tulisoma kuhusu yule mbuzi ambayo aliekelewa dhambi ya Israel alafu akaachiliwa. Imagine kuna hiyo imani kwa watu itaekelewa kwa shetani aende zake. Bwana apewe sifa. Ambao sasa I think nikishamaliza kuongea nao kuhusu hiyo, I'm sure ataokoka. Bwana asifiwe. Sababu hiyo ina maana yake. Bwana asifiwe. Ni Yesu ndiye alibeba dhambi zetu. Bwana asifiwe. Ni maana ya ukiekelea tuseme ni shetani ameekelewa tiende nazo, then kuna vile mumemuinua. Bwana asifiwe. Kuna ile sasa amekuwa ni kama mkombozi. Bwana asifiwe. Na hiyo nilikuwa in fact Saturday ikifika niko nangoja tuongee. Bwana asifiwe.
Labda tutakuja wengine hapa. Bwana apewe sifa. Sababu sasa hapo ni kama umemfanya awe mkombozi. Bwana apewe sifa. Na yet ni kama sasa umeondoa Yesu na umeweka kitu kingine in his place. Bwana asifiwe. Na kumbuka sababu ya Yesu kuambiwa kwamba he is worthy ni sababu ya kufa msalabani, yeye kuwekelewa dhambi zetu. Bwana asifiwe. Hiyo ndio sababu ya yeye kustahili kwenda kuchukua kile kitabu kutoka kwa mkono wa Mungu. Bwana apewe sifa. Na ukianza sasa, wakianza kuingiza mengine, hiyo itakuwa sasa ni mumeondoa sasa watu wa Kristo, mmewapeleka kwa njia nyingine. Bwana apewe sifa. So watu wakiwa tofauti tofauti huanza kuwa na imani tofauti. Kuna mahali inafika, I don't know nani ameingiza mambo haya ama mambo haya, but kuna kuwa na imani tofauti. Ukikaa pale utasikia mtu wa kanisa hii again, mtaongea Kristo, but kuna mahali itafika uone kuna tofauti. Bwana asifiwe. Huyu tena mtaongea, akifika mahali tena kuna jambo tofauti. Bwana asifiwe. Sababu sio wote wamesubmit chini ya Roho wa Mungu. Bwana asifiwe. Kuna wengine ni masomo, kuna wengine ni tamaduni. Bwana asifiwe. Sababu hii kanisa ilibuniwa area hii, tamaduni zao zimechanganyika na kile kiko katika mafunzo. Bwana asifiwe. Ndio wanafunza, but bado katika hiyo mafunzo kuna tamaduni zao. Bwana asifiwe. Na wengine unaweza ona hiyo tamaduni ni kama it's part of kile iko kwa Biblia na haiko kwa Biblia. Bwana asifiwe. So Israel walikuwa wanakatazwa kabisa kuwe na mahali moja ile Mungu amechagua, wote wanakuja pale. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakitoka pale watakuwa wakijua tuna imani yetu ni same. Bwana asifiwe. Tunaamini kitu moja, sio ati kuna hawa wanasema ni hivi na wengine wanasema ni vingine. Watu wakiseparate huanza kuwa na imani tofauti. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mtakapovuka Yordani na kukaa katika nchi anayowarithisha Bwana Mungu wenu, akawapeni raha, akiwaokoa na adui zenu pande zote, mkakaa salama, wakati huo itakuwa kwamba mahala pale atakapopachagua Bwana Mungu wenu alikalishe jina lake hapo, ndipo mtakapoleta kila kitu ninachowaamuru, sadaka zenu za kuteketezwa, dhabihu zenu, zaka zenu, sadaka za kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu zote teule mtakazoweka kwa Bwana. Nanyi mtafurahi mbele za Bwana Mungu wenu, ninyi na wana wenu na binti zenu na watumishi wenu wanaume na wanawake, na Mlawi aliomo mlangoni mwenu, kwa kuwa hana sehemu wala urithi kwenu. Ujihadhari usitoe sadaka zako za kuteketezwa katika kila mahali paonapo, bali katika mahali atakapopachagua Bwana katika kabila zako mojawapo, ndipo utakapotoa sadaka zako za kuteketezwa, ndipo utakapotenda yote ni kuamuruyo. Bwana asifiwe. Hebu tuendelee.
No rĩrĩ, ona kũngĩtuĩka nĩ ũguo, ngoro yaku ĩngĩĩrirĩria nyama, wahota gũthĩnjĩra nyamũ ciaku matũũra-inĩ maku mothe, na ũrĩre nyama ciacio kuo, o ta ũrĩa kĩrathimo gĩtariĩ kĩrĩa Jehova Ngai waku akũrathimĩte. Nao andũ arĩa mena thahu o na arĩa matarĩ thahu mahota kũrĩa nyama icio, o ta ũrĩa mangĩrĩa nyama cia thwariga kana cia thiia. Ũndũ mũtageka-rĩ, no kũrĩa thakame yacio, na gũita mũrĩmĩitaga thĩ, nĩ gũita mũrĩmĩitaga thĩ o ta ũrĩa maĩ maitagwo. No rĩrĩ, gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa irio ciaku kĩrĩa kĩamũrĩirwo Jehova ndũkanakĩrĩĩre gwaku mũciĩ, kana gĩcunjĩ kĩu kĩa ndibei yaku, kana kĩa maguta maku. Ningĩ ndũkanarĩĩre kuo marigithathi ma ndũũru ciaku cia ng'ombe na cia mbũri, kana indo iria ũrĩrutaga cia mĩĩhĩtwa yaku ĩrĩa wĩhĩtĩte, kana indo ciaku cia magongona iria ũrĩrutaga na kwĩyendera, kana indo iria ũrĩrutaga cia magongona ma kũiyũkio na igũrũ na moko maku. Indo icio-rĩ, ũrĩcirĩagĩra mbere ya Jehova Ngai waku o handũ harĩa Jehova Ngai waku agathuura, we mwene na ariũ aku, na airĩtu aku, na ndungata yaku ya mũndũ mũrũme kana ndungata yaku ya mũirĩtu, o na Mũlawii ũrĩa ũrĩ gwaku mũciĩ, na ũkenagĩre mbere ya Jehova Ngai waku maũndũ-inĩ mothe marĩa wĩkaga na moko maku. Ningĩ wĩmenyagĩrĩre ndũkanarekererie Mũlawii Ũmũteete hĩndĩ ĩrĩa yothe ũgũtũũra bũrũri ũcio wanyu.
Amen. Ati pamoja na haya waweza kuchinja nyama na kula ndani ya malango yako yote kwa kufuata yote fuata yote yatamaniwayo na roho yako, kwa mfano wa baraka ya Bwana Mungu wako aliyokupa, aliye tohara na aliye tohara na asiye tohara ana ruhusa ya kula katika nyama hiyo kama ya paa na kulungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hapa wanaambiwa, lakini kama ni kuchinja, kama ni nyama unatamani kula, Bwana asifiwe, hata ukiwa kwako unaweza chinja na ule. Bwana asifiwe. Na hiyo ambayo Mungu amekubarikia nayo, whether ni deer ama gazelle, Bwana apewe sifa, kile umebarikiwa nayo kula, unaweza chinja kwako ule. Bwana asifiwe. Yule ambaye ni tohara na yule asiye tohara, clean and unclean. Kumbuka mtu ambaye sio msafi kiibada, kuna chakula alikuwa haruhusiwi kula wakati wanatoa sadaka. Bwana asifiwe. Lakini kama umechinja kwako, hata yule ambaye sio msafi na yule msafi wote wanaweza kula. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hawajakatazwa kula nyama. Wanaweza chinja, wanaweza kula kwa malango yao, kwa manyumba yao wanaweza kula kile wamebarikiwa na Mungu kuila. Lakini jambo moja wanaambiwa wasifanye ni, lakini msiile damu, imwageni juu ya nchi kama maji. Bwana asifiwe. Kile tu wanaambiwa kufanya ni kwamba damu wasiile. Kwa hivyo wakichinja huyo mnyama ili kula, wasile damu. Bwana asifiwe. Hii sheria kumbuka ilikuwepo hata kabla yao kuenda Sinai. Kumbuka hii sheria iko pale katika Mwanzo, Genesis 9:4. Bwana apewe sifa. Ndio tuliona mara ya kwanza Nuhu akiambiwa kuhusu damu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo katika Mwanzo, hebu soma tu Mwanzo, Genesis 9:4.
No rĩrĩ, mũtikanarĩanĩrie nyama hamwe na muoyo wacio, naguo ũguo nĩ ta kuuga thakame yacio.
Ati bali nyama pamoja na uhai, yani damu yake msile. Kwa hivyo mnapokula nyama msile damu ya huyo mnyama. Bwana asifiwe. Hebu soma tu hapo, hii imefuatia 5.
Naguo ũhoro ũyũ nĩ wa ma atĩ thakame yanyu, o yo nyene mĩoyo yanyu, nĩndĩrĩmĩũranagia ngamĩũria harĩ nyamũ o na ĩrĩkũ, o na harĩ andũ. Muoyo wa mũndũ-rĩ, ndĩrĩũragia wa mũndũ o na mũndũ harĩ mũrũ wa Yawe. Mũndũ o wothe ũrĩa ũgaita thakame ya mũndũ-rĩ, no mũhaka thakame yake ĩitwo nĩ ũndũ o nayo, nĩgũkorwo mũndũ o wothe ũrĩa ũgaita thakame ya mũndũ harĩ mũrũ wa Yawe.
Tano tu hapo. Hakika damu yenu ya uhai wenu nitaitaka, nitaitaka kwa mikono wa kila mnyama, nitaitaka kwa mkono wa mwanadamu, kwa mkono wa ndugu na mtu nitataka uhai wa mwanadamu. Bwana apewe sifa. Lakini kama kusema katika hiyo damu ndio kuna uhai wa ule mnyama, na uhai ni wa Mungu, na Mungu anasema atautaka uhai huo. Bwana apewe sifa. Kumbuka tena hapa katika kuabudu Mungu vile Israel walifundishwa, tunaona damu kwanza ni njia moja ya upatanisho kati ya wanadamu na Mungu. Na tena hii mambo ya damu itaelekea hatimaye mpaka atakapofika katika damu yake Yesu Kristo. Bwana asifiwe, ambayo imetuokoa. Na kwa hivyo wanaambiwa, kwa hivyo kuna sababu dipa Bwana anasema msiile hiyo damu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wamekatazwa kula damu, lakini kuleni nyama ndiyo, lakini damu msiile. Wanaambiwa lakini msile damu, imwageni juu ya nchi kama maji. Kwa hivyo watakapochinja wahakikisha wamemwaga hiyo damu kama maji. Usile ndani ya malango yako zaka ya nafaka zako, wala divai yako, wala ya mafuta yako, wala wazaliwa wa kwanza wa makundi yako Ya ng'ombe wala kondoo wala nadri zako uwekazo zote, wala sadaka zako za hiari, wala sadaka za kuinuliwa ya mkono wako. Lakini hivyo mtakula mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua Bwana Mungu wako, wewe na mwanao mume, mke na mtumwa wako mume na mke, na Mlawi aliye ndani ya malango yako, nawe furahi mbele za Bwana Mungu wako katika yote utakayotia mkono wako. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wanaambiwa ile hawatakula kwao nyumbani ni sadaka zao. Bwana asifiwe. Hiyo ambao ulikuwa unatolea Mungu kama sadaka, iwe ni nadri, iwe ni first fruit, iwe ni tithe, usiile kwa nyumba yako. Bwana asifiwe. Hautachinja huyo ambao ulikuwa ukitoa kama tithe kwa nyumba yako. Bwana asifiwe. Hiyo itapelekwa mahali Mungu amechagua. Kama ni nyama ya kawaida chinja ule, lakini ile umetolea Mungu kama sadaka haitaliwa kwa nyumba yako. Hiyo utapeleka mahali Bwana amesema lazima ipelekwe. Bwana apewe sifa. Mahala pale ambapo Bwana amechagua. Nayo ni makundi yako ya ng'ombe, kondoo, nadri zako, sadaka zako za hiari, sadaka za kuinuliwa, all hizo sadaka lazima zipelekwe mahala Bwana amechagua. Hapo ndio italiwa na wewe na nyumba yako na watumwa wako. Kwa hivyo itakuwa ni jambo ya furaha mtakapoenda pale kutoa hiyo sadaka, na ile italiwa italiwa, na ile itatolewa itatolewa. Bwana apewe sifa. Alafu anaambiwa jilinde nafsi yako, usimwache Mlawi siku zote uishizo katika nchi hiyo. Kwa hivyo Musa tena anawakumbusha kuhusu Mlawi. Bwana asifiwe. Anakumbusha hawa kuhusu Mlawi. Kumbuka Mlawi hakupatiwa urithi wa ardhi pamoja na ndugu zake Israeli. Bwana asifiwe. Hakupatiwa ardhi yake. Kwa hivyo yeye Mlawi anategemea kile ambacho kinatolewa kama sadaka, hapo ndio naye anapata riziki yake. Bwana asifiwe. Na ndio Musa anawakumbusha, kumbukeni, jilinde nafsi yako, usimwache Mlawi siku zote uishizo katika nchi yako. Kwa hivyo wanapoishi wasisahau huyu Mlawi. Bwana asifiwe. Hata wanapoenda pale, kumbuka hata inapoenda kutolewa mahala pale pamoja, kuna Walawi mahala pale, na kuna vile wamefundishwa kuhusu vile watakavyopokea hiyo sadaka. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wameambiwa wasisahau Walawi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wako hapo wamebarikiwa kama Israel, lakini wakumbuke ya kwamba kuna ndugu zao ambao hawakubarikiwa kama wao. Kuna ndugu zao ambao hawakupatiwa ardhi, ndugu zao ambao kazi yao ni ya madhabahu. Bwana apewe sifa. Kazi yao iko around mambo ya Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wao wanaambiwa wasisahauliwe na Israel. Bwana asifiwe. Anakumbusha hawa, msisahau Walawi. Kule mtaenda msisahau Walawi. Ndio tusije tukapata message ya kwamba mumesahau nyumba yangu. Bwana apewe sifa. Kama vile tuliona ikisemekana wamesahau nyumba ya Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wasisahau Walawi. Ndio Musa anawakumbusha. Walitegemea kile chote ambacho kimetolewa pale. Haya, endelea 20.
No rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jehova Ngai waku agakũneneheria mĩhaka ya bũrũri waku, o ta ũrĩa akwĩrĩire atĩ nĩageka, nawe ũkiuge atĩrĩ, nĩngũrĩa nyama, tondũ ngoro yaku nĩyendete kũmĩrĩa-rĩ, wahota kũrĩa nyama o ta ũrĩa ngoro yaku ĩkũigua ĩkĩenda. No rĩrĩ, na rĩrĩ, handũ harĩa Jehova Ngai waku athuurĩte haamũrĩrwo rĩĩtwa rĩake hakũraihĩrĩrie-rĩ, nĩũgathĩnja nyamũ ĩrĩa ũkwenda cia rũũru rwaku rwa ng'ombe kana rwa mbũri ciaku iria ũheetwo nĩ Jehova, o ta ũrĩa ngwathĩte, na ũcirĩĩre o kũu gwaku mũciĩ ta ũrĩa ngoro yaku ĩkũigua ĩkĩenda.
Umefika ngapi?
21.
Fika 23.
Nyamũ icio-rĩ, ũgacirĩĩra o ta ũrĩa nyama cia thwariga na cia thwariga irĩagwo, nao andũ arĩa mena thahu na arĩa matarĩ na thahu mahota kũrĩa nyama icio ithĩnjĩtwo o ũndũ ũmwe. Ũndũ ũkũmenyerera-rĩ, no atĩ ndũkanarĩe thakame yacio, nĩgũkorwo thakame nĩyo nyene muoyo. Tigaga kũrĩanĩra muoyo hamwe na nyama.
Ati Bwana Mungu wako atakapoongeza mpaka wako kama alivyokuahidi, nawe utakaposema nataka kula nyama, kwa kuwa roho yako yatamani kula nyama, waweza kula nyama kwa kufuata yote inayotamani roho yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hawajakatazwa kula nyama. Bwana asifiwe. Hakuna kifungo ati hamfai kula nyama. Kwa hivyo wamama wangeogopa ati hii kipande ni ya wazee, hii kipande sijui inafaa nini. Nyama imeruhusiwa. Bwana asifiwe. Kula ile unatamani kula, chinja kwa malango yako. The only one haufai kula kwako ni ile inatolewa kama sadaka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Ile ambayo sasa mumechagua ati kwamba mimi naenda kumtolea Mungu hii sadaka, na sababu umeichagua, umeangalia ile nzuri, umeangalia ile haina alama, ile iko sawa, umechagua ati hii unapelekea Mungu, kisha muichinje kwa nyumba. Bwana apewe sifa. Hiyo sasa ndio wanaambiwa wasifanye hivyo. But kama ni kula tu nyama, sababu umetamani kula nyama, kula na usiogope ati hizi ni vipande za wanaume, hizi ni za wamama. Kula yote. Bwana asifiwe. Hawajakatazwa, hawajaambiwa chochote kuhusu wasikule hii, hapana. Wameambiwa kuleni. The only thing wameambiwa wasifanye ni kula hiyo damu ya nyama. Kwa hivyo nyama yenyewe ihakikishwe kwamba imemwaga damu yote. Bwana asifiwe. Hakikisha kwanza imemwaga damu kabisa, kisha sasa watu wale hiyo nyama. Kwa hivyo wamesema huyo kama ni kula nyama, kula. Ukitaka kula nyama, kwa kuwa roho yako imetamani kula nyama, unaweza kula nyama kwa kufuata yote inayotamani roho yako. Na mahali atakapochagua Mungu wako apaweke jina lake, pakiwa mbali nawe mno, ndipo utakapochinja katika kundi lako la ng'ombe na kondoo aliyokupa Bwana, kama nilivyokuagiza wewe, utakula ndani ya malango yako na kufuata yote inayotamani roho yako. Bwana apewe sifa. Umefika ngapi? Kama vile aliwavyo paa na kulundu, ndivyo utakavyoila nyama hii. Asiyekuwa tohara na aliye tohara wataila pia. Ila ujihadhari kwamba usile damu, kwani ile damu ndiyo uhai, na uhai usile pamoja na nyama. Tasoma 24. Usile, imwage juu ya nchi kama maji. Usiile ili upate kufanikiwa na watoto wako baada yako, utakapofanya yaliyoelekea machoni pa Bwana. Hebu somea malizia.
Ndũkanamĩrĩe mĩitage thĩ o ta ũrĩa maĩ maitagwo. Ndũkanamĩrĩe nĩgetha ũkonaga wega, we mwene ona ciana ciaku iria igoka thutha waku, hĩndĩ ĩrĩa mũgakorwo mwĩkĩte maũndũ marĩa monagwo magĩrĩire nĩ Jehova.
Amen. Kwa hivyo wasile, waimwage, na wanaambiwa kwamba watakapofanya hivyo, ati usile ili upate kufanikiwa na watoto wako baada yako, utakapofanya yaliyoelekea machoni pa Bwana. Kwa hivyo wakifanya ile ambayo imeelekea machoni pa Bwana, ile imekubalika machoni pa Bwana, basi watafanikiwa wao hata na watoto wao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Israel kumfuata Mungu tu ilimaanisha kwamba wao na watoto wao watakuwa wakubarikiwa. Bwana asifiwe. Hebu endelea 26.
No rĩrĩ, indo ciaku iria nyamũre ona iria ciamũrĩirwo Jehova na ũndũ wa mwĩhĩtwa nĩ ũgacioya ũthiĩ nacio handũ harĩa Jehova agathuura, ũkĩrutĩre mahaki maku ma njino ho, nayo thakame yacio ona nyama yacio ũcirutanĩrie hamwe kĩgongona-inĩ kĩa Jehova Ngai waku. Ningĩ thakame ya magongona marĩa mangĩ ĩitwo o kũu igũrũ rĩa kĩgongona kĩa Jehova Ngai waku, nawe ũrĩe nyama ciamo. Wĩmenyagĩrĩre na ũiguage mohoro marĩa mothe ngũgwatha, nĩguo ũkonaga wega tene na tene, we mwene ona ciana ciaku iria igoka thutha waku, hĩndĩ ĩrĩa mũgakorwo mwĩkĩte maũndũ marĩa monagwo marĩ mega na wagĩrĩire nĩ Jehova Ngai waku.
Amen. Ati ila vitu vyako vitakatifu ulivyo navyo, sasa zile zitakatifu na nadri zako uvitwae, ukaende mahali atakapochagua Bwana, nawe zisogeze sadaka zako za kuteketezwa, nyama na damu juu ya madhabahu ya Bwana Mungu wako.
Na damu ya dhabihu zako uimwage juu ya madhabahu ya Bwana Mungu wako, na wewe utakula nyama yake. Maneno haya ni kuagizayo yote yatunze na kuyasikiza, ili upate kufanikiwa na watoto wako baada yako milele, hapo ufanyapo yaliyo mema na kuelekea machoni pa Bwana Mungu wako. Kwa hivyo watakapofanya hivyo, wanaambiwa watabariki, wataona mema wao na watoto wao. Bwana asifiwe. Israel haikuwa ngumu sana kuelewa nini wanafaa kufanya wabarikiwe. Hata kungekuwa, unajua wakati huu kunaweza kaa hali mbaya, hakuna mvua nini, watu waseme hey, twende tukaombe, twende tukafanye hivi. Lakini Israel wakati huo wakiona hata mambo ni mabaya, kile tu wangefanya ni waangalie ni nini hawajafanya. Bwana asifiwe. Ni wapi wameanguka, sababu Mungu aliwaahidi mvua wakati wake. Mungu aliwaahidi baraka, aliwaahidi kula na kushiba. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo yao ni kurudi tu na kuangalia ni wapi tumeanguka. Bwana asifiwe. Wangefungua tu waangalie, warudi kwa neno, waanze kuangalia, je, tumefanya kile Bwana alituambia? Because kama wametimiza kile Mungu amewaambia, hiyo mvua inafaa kunyesha wakati wake. Chakula inafaa kuwepo, wao wanafaa kula washibe, wanafaa kuwa hata na amani na adui zao ambao wamewazingira. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ingekuwa rahisi sana Mwisraeli kuelewa ni kwa nini mambo imeenda vibaya. Na ndio unaona kuna wafalme walikuwa usema, hebu leta maandiko, wanafungua na wanaposoma ndio unaona mfalme anaanza kulia akisema, kumbe tumekuwa tukienda wrong. Bwana asifiwe. Na ana correct, anasema vunjeni hizo madhabahu mbaya, fanyeni hivi, anzeni kufanya hivi, na kisha Israeli inaanza kubarikiwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ilikuwa rahisi wao kujua ni nini inaenda wrong ndio waweze kurudi katika njia za Mungu, sababu ilikuwa ni ahadi ya Mungu. Kukosa mvua ni hatia wao kukosa mvua, sababu Mungu ndiye aliahidi mvua. Bwana asifiwe. Alisema hamtakosa hiyo mvua. Kwa hivyo hiyo mawingu inakosea ikikataa na mvua. Bwana asifiwe. Sababu already imeambiwa iwapatie mvua. But na wao kuna vile wameambiwa wakae. Wanafaa sasa kuangalia, je, tumekaa vile Mungu ametuambia au la? Bwana asifiwe. Na kama hatujafanya hivyo, basi hebu turudi katika njia zake. And every time walikuwa urudi, hakika walikuwa wanaona baraka za Mungu. Kila wakati wakirudia Mungu walikuwa wanaona Mungu akija upande wao. Bwana asifiwe. Na wakati wanaondoka katika njia zake, wanaona again mambo ikitendeka. Kumbuka, walikuwa shaambiwa, walisimama hata kwa mlima na kusema amen kwa kila ahadi ambayo Mungu aliwaahidi. Bwana asifiwe. Whether ni baraka au ni laana. Kwa hivyo wakiona hii inaenda hivi, ama magonjwa yameingia kule na wameambiwa hawatapigwa na magonjwa kama ile ya Misri, wanafaa kuikataa. Bwana asifiwe. Hii sio portion yetu, na kama imekuja basi kuna jambo tumetenda ambayo sio nzuri. Bwana asifiwe. Kwa sababu kulingana na vile Mungu aliwaahidi, aliwaambia mkifanya hivi mtaenda vizuri, lakini mkienda hii njia kutaenda vibaya. Bwana asifiwe. Waliwekewa baraka na laana, na wanajua nini wanafaa kufanya wabarikiwe na nini watafanya walaaniwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ilikuwa clear kwa Israeli. Watu hawa hawakuwa wakose mvua na wakose chakula. Mungu alikuwa amewapatia yote. Bwana asifiwe. Hebu tusome 29.
Hĩndĩ ĩrĩa Jehova Ngai waku akanina eherie mbere yaku ndũrĩrĩ ciothe iria ũgũthiĩ kwĩgwatĩra mabũrũri macio matuĩke maku, nawe ũkorwo ũmegwatĩire na ũkamatũũra-rĩ, nĩũkamenyagĩrĩra ndũkanahenererio nĩcio, ũrũmĩrĩre mĩtugo yacio, ciarĩkia kũninwo ciehere mbere yaku, na ndũkanatuĩrie ũhoro wa ngai ciacio, uge atĩrĩ, ĩ ndũrĩrĩ icio itungatagĩra ngai ciacio na njĩra ĩrĩkũ ĩgĩcihoya? Niĩ na niĩ ngwĩka o ta ũguo ciĩkaga. Wee-rĩ, ndũkanahoe Jehova Ngai waku ũguo, nĩgũkorwo ndũrĩrĩ icio itũire ciĩkaga ngai ciacio maũndũ mothe marĩa marĩ thahu mathũũrĩtwo nĩ Jehova, tondũ o na ariũ acio o na airĩtu acio nĩmacinagĩra ngai icio ciacio na mwaki. Ũndũ o wothe ũrĩa ngwathĩte wĩkage-rĩ, noguo ũrĩmenyagĩrĩra ũwĩkage, na ndũkanawongerere kana ũũnyihanyihie.
Amen. Bwana Mungu wako atakapo yakatilia mbali hayo mataifa mbele yako. Kwa hivyo hakika mataifa hayo yatafukuzwa. Atakapo Katilia mbali hayo mataifa mbele yako, huko uingiako kuyamiliki, nawe ukawatoa na kuketi katika nchi yao. Kwa hivyo sasa wanaambiwa kuhusu vile kutakuwa watakapoingia katika hiyo nchi. Mumeshafukuza adui, mumekaa katika nchi, sasa imekuwa yenu nchi ambayo ilikuwa ni ya adui wenu. Ujiangalie, Musa anawaambia, usije ukanaswa ukafuata ukawafuata wakiisha kuangamizwa mbele yako, wala usije ukauliza habari ya miungu yao ukisema, mataifa haya waitumikiaje miungu yao, nami nifanye hivyo. Hebu tusomee 30 kwa Kiingereza.
Be watchful that you are not ensnared into following them after they have been destroyed before you, and that you do not inquire after their gods, saying, "How did these nations serve their gods? We will do likewise."
Amen. Kwa hivyo tunaona wakati watakapokuwa wameingia katika hiyo nchi na ni kuishi wanaishi katika hiyo nchi, sababu kumbuka Mungu ameondoa adui mbele zao. Kumbuka hawakushinda adui sababu ya nguvu zao. Hawakushinda hawa adui sababu Israel wako na nguvu au ni wengi. Hapana, ni sababu hiyo mataifa ilikuwa imetenda dhambi machoni pa Mungu. Judgment ya Mungu ilikuwa imeshuka. Ilikuwa ni wakati Mungu awaondoe katika hiyo nchi. Bwana asifiwe. Sababu walikuwa already wametenda mambo mabaya, dhambi ya kutosha machoni pa Bwana, na alikuwa amewapatia wakati, walikuwa na muda mrefu, but badala ya kurudi kwa Mungu wamezidi kuenda mbali na mbali zaidi. Kwa hivyo sasa kuondolewa kwao ni sababu ya uovu wao. Sasa ni Israel wanaishi pale na wanaambiwa wajiangalie nafsi zao, usije ukanaswa ukafuata wakisha kuangamizwa mbele yako, wala usije ukauliza habari za miungu yao ukisema, mataifa haya waitumikiaje miungu yao, nami nifanye hivyo vivyo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wanaambiwa wasiwe hata na kutamani au wasiwe na curiosity ya kujua hawa watu ambao wametolewa hapa, je, walikuwa utumikia miungu yao vipi? Bwana asifiwe. Israel wanaambiwa wasiulize hiyo swali. Mumeingia kwa hiyo nchi, wacheni kuuliza vile walikuwa wanafanya. Wacheni kutaka kujua walikuwa wanafanya nini. Bwana asifiwe. Wacha kutamani kujua njia zao zilikuwa zipi, walikuwa wanatumikiaje miungu yao. Bwana asifiwe. Imagine Bwana anapeana ujumbe, anaambia Israel, msitamani kujua vile walikuwa wanafanya. Bwana asifiwe. Sababu mtu anaweza uliza, ai, na je, zamani wazee walikuwa wanafanya nini? Zamani huku kulikuwa kunaenda aje? Zamani hawa walikuwa wanafanya nini? Bwana asifiwe. Israel wanakatazwa. Bwana asifiwe. Wasianze kufukua hizo vitu zote. Wasianze tena kujiuliza hii hawa idol worshippers walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanatoa sadaka zao vipi? Ibada yao ilikuwa inakaa namna gani? Hii sasa ilikuwa inatumiwa kufanya nini? Bwana apewe sifa. Wasiulize hilo swali. Ndio Israel wanaambiwa. Bwana asifiwe. Waondokee hiyo mambo. Kwa hivyo hata wasiwe curious kujua nini ilifanyika mahala pale. Mumewaondoa, waondoeni hata kwa akili zenu. Bwana asifiwe. Hata msifikirie, msijiulize walikuwa wanafanya nini, because huanza hivyo. Bwana asifiwe. Inaanza na curiosity. Inakuwa ni kama story, walikuwa wanafanya kidogo, miaka chache down the line inakuwa ni ibada imeanza. Bwana asifiwe. Nakumbuka hata ukiangalia hata kwa Kikuyu utapata kwamba kuna wakati ilikuwa tu ni story. Wazee walikuwa wanaenda wanatoa hivi, wanaangalia mlima. Ilikuwa tu ni story na sasa inafanyika. Bwana asifiwe. Watu tu kuuliza uliza kidogo imekuwa watu wameingilia zaidi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Israel wanaambiwa msitamani hata kujua mambo yao. Msiangalie hata hao walikuwa wakifanya vitu gani, because zile mambo walikuwa wanafanya zilikuwa ni chukizo machoni pa Mungu. Walikuwa uteketeza hata watoto wao kwa moto. Bwana asifiwe. Walikuwa hata wanachoma watoto, walikuwa wanatoa sacrifice za watoto wao. Kwa hivyo kile walikuwa wanatenda pale ilikuwa ni chukizo kwa Mungu. Kuona mpaka Mungu hataki kitu yoyote yao ibaki, isibaki imesimama kitu hata moja pale. Bwana asifiwe.
Ondoeni yote ili sasa ibada takatifu ianze mahala pale. Start afresh. In fact, ikiwa una swali, uliza kuhusu Mungu. Uliza Bwana nini anataka ufanye. Uliza Bwana akufunulie mengi yake zaidi. Bwana asifiwe. Wacha kuuliza hizi hawa watu walikuwa wanaabudu aje Mungu. Bwana asifiwe. Kuna wakati hata wewe unaweza kuwa curious wewe kujua, ai, na hii group huwa inafanya nini? Wacha. Bwana asifiwe. Na sababu ushajua ukweli, kaa kwa ukweli. Sababu umeshajua Mungu, kaa kwa Mungu. Ukianza hivyo utachanganya roho yako. Bwana asifiwe. Itafika mahali uanze kuona ndio unaona hata siku hizi kuna watu huanza kulinganisha, wanasema si hata hawa wanaabudu Mungu tu kama hawa. Bwana asifiwe. Kuna wakati ufika mpaka mtu anaanza kulinganisha na unasahau kwamba unalinganisha sanamu na Mungu wa kweli. Unalinganisha miungu ambao hata wengine labda ni mapepo na Mungu ambaye ni wa kweli. Bwana asifiwe. Kuna wengine hata huanza kuhesabu ati Mungu, nyinyi mnaomba huu lakini hao wanaomba hivi, hao Mungu wetu sio wa kuhesabiwa na wengine. Bwana asifiwe. Yeye ndiye aliumba kila kitu. In fact, hata unaweza sema hiyo yote wanahesabu kama miungu yote iko chini ya huyu Mungu wetu. Bwana asifiwe. Sababu yeye ndiye aliumba na alipokuwa akiumba hakuna hata moja ya hizo zilikuwa. Bwana asifiwe. Yeye ndiye aliumba kile chote ambacho tunaona. Kwa hivyo wanaambiwa Israel, usiseme, usianze kuuliza, usianze kutamani kujua watu hawa walikuwa na njia gani. Bwana apewe sifa. Hebu soma from 31.
Wee-rĩ, ndũkanahoe Jehova Ngai waku ũguo, nĩgũkorwo ndũrĩrĩ icio itũire ciĩkaga ngai ciacio maũndũ mothe marĩa marĩ thahu mathũũrĩtwo nĩ Jehova.
Ati usimtendee kama haya Bwana Mungu wako, kwani kila yaliyo machukizo kwa Bwana ayachukiao yeye wameifanya miungu yao, kwa maana hata wana wao na binti zao huiteketezea hiyo miungu nao ndani hayo miungu yao ndani ya moto. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata msijaribu kutenda vile wao wanatenda. Msiabudu Mungu vile wao wanaabudu Mungu. Msitendee Mungu vile wao wanatendea Mungu. Bwana asifiwe. Ukiangalia leo utapata hata kuna watu wamefika mahali wameangalia tamaduni, wameangalia mambo mengine, alafu sasa kuna watu na ni pastors lakini bado wako wamesimama two places. Bwana asifiwe. Pande huu amesimamia utamaduni na upande huu amesimamia mambo ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unapata anaamini Mungu mpaka hapa na mpaka hapa ni tamaduni. Bwana apewe sifa. Again, kama ni Mungu unafuata, kumbuka tumeambiwa with all your heart, na moyo wako wote. Bwana asifiwe. Hakuna vile unaweza kuwa umeshikilia tamaduni na useme unamuomba Mungu na moyo wako wote, because kuna nafasi ya kitu kingine. Bwana asifiwe. So if it is with all your heart, usitamani kujua wale wengine wanafanya nini. Wewe sema umejipeana kwa Mungu 100%. Bwana asifiwe. With all your heart, kwa Mungu 100%. Bwana asifiwe. Sio useme ni pastor alikuwa anatuambia na anatuambia tukiwa na Reverend, anasema yeye lakini ati yuko pande mbili sababu yeye anajaribu anajaribu kuleta wale wengine kwa Mungu. Na yeye ndiye anaenda akiingia kwa hiyo mambo. Bwana asifiwe. Lakini anasema ati ni kama yeye ni kuwaleta, anawaleta, but ana participate kwa dua zao, anatenda kile wao wanatenda. Bwana asifiwe. Kama ni kuchinja, kama ni nini, anamwaga hiyo damu. Bwana apewe sifa. Anieta anasema ni kujaribu, najaribu kuwaleta wao kwa Mungu, na kumbe ni yeye anapelekwa kule. Bwana asifiwe. Na hata zaidi ya hiyo, yeye bado ndiye anapeleka hata Wakristo wengine kule. Bwana asifiwe. Sababu hata anapotunenea, anatunenea ni kama anatuintroduce kwa hayo mambo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama ni Mungu unafuata, mfuate yeye pekee. Israel walionywa. Tunaona hii onyo, tunaona mara mingi. It's like the most important thing Israel walikuwa wanajaribu kusukumiliwa ni kwamba msifuate miungu mingine, because ile mataifa mnaenda kwao, wale watakuwa wamewazingira watakuwa ni watu wanaabudu sanamu. Msiabudu sanamu, msitamani vile wao wanaabudu Mungu wao. Bwana asifiwe. Vile wewe unafuata Mungu, usiseme na siku wale wanafanya hata sisi, wale wanafanyia Mungu wao hivi hata a. Wewe abudu Mungu vile yeye amekuambia umwabudu. Usiongezee na utoetoe. Bwana asifiwe. Vile amekuambia umwabudu, muabudu hivyo. Usiongezee. Usiangalie wengine ukasema Wale hata wanaakishia Mungu wao moto, na wewe uanze kuakishia Mungu moto. Bwana asifiwe. Ina maana gani hiyo moto? Hajakuitisha. Bwana asifiwe. Already umeenda nje ya njia zake. Wale wengine wanaweza sema watengezee miungu wao sijui gorofa ngapi, ama wamfanyie hivi, wamwekee hii na hii na hii, na wewe useme ati hata sisi wacha tufanyie Mungu wetu hivi. Bwana asifiwe. Tumtengezee tempo kubwa na tumechorachora vitu juu, hajatutuma. Bwana asifiwe. Mungu hata kama unamworship kwa tent, hiyo imetosha. Bwana asifiwe. Haja kutuma, haja kuambia umwabudu vile hizo miungu zinaabudiwa, because for one ni chukizo kwake. Kile anaona wanadamu wakifanya inamchukiza. Bwana asifiwe. Na ndio unaona amewaachilia Wakristo, endeni muwahubirie warudi, na nyinyi mnaingia mnakuwa kama wao. Bwana asifiwe. Mnaanza kuabudu hizo, mnaanza kuziita, heshimu kama ni Mungu wa kweli. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tusifuate hiyo hata kidogo. Muabudu Mungu vile yeye anataka kuabudiwa. Neno ni waagizalo lote liangalieni kulifanya, usiongezee wala usipunguze. Bwana asifiwe. Usiongeze wala usipunguze. Abudu Mungu vile Mungu anataka kuabudiwa. Tunaambiwa katika John 4:23 hapo 24, Mungu ni roho na wale wamwabuduo lazima wamwabudu katika roho na kweli. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sisi tunafaa kuwa tunamwabudu katika roho na kweli. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Sio vile wengine wanamwabudu. Tufuate Mungu kwa roho na kweli. Tumtolee mili yetu kama dhabihu. Bwana apewe sifa. Tumfuate Mungu wa kweli, tumkaribie na heshima, tumuogope, tupendane ndugu na yule mwingine. Vile ametuambia tumwabudu ndugu na dada, tumwabudu hivyo. Bwana asifiwe. Usiongeze na usitoatoe. Usijaribu kudecorate ati sababu wengine wanafanya vile. Bwana asifiwe. Muabudu Mungu vile amekuambia umwabudu, naye atakuitika because umeenda kwake vile amekuambia. Bwana asifiwe. Wale wengine usitamani vile wanafanya, fanya vile Mungu amekuambia na hakika utamuona katika maisha yako. Bwana asifiwe. Because again, kumbuka Mungu ahadi yake ni ya kweli. Akisema nitatenda, atatenda. Kama ametuambia tukiwa na imani tutaambia mti ng'oka na uende, hebu amini, ukiwa na imani itang'oka. Kama amekuambia penda, penda. Akikwambia umwamini, muamini. Bwana asifiwe. Akikwambia umwabudu na njia hii, muimbie, muimbie. Bwana asifiwe. Kile amekuambia tenda. Abudu Mungu vile amekuambia umwabudu. Wacha kutamani vile wengine wanaabudu. Tusikae hapa kwa sababu wengine tumekaa hapa, alafu sababu mbuzi ni nyingi zinachomwa huko kwenyu, uanze kuona ni kama wale wanachoma mbuzi kuna baraka ingine wanaona we hauoni. Bwana asifiwe. Unaanza kuona ni kama wao kuna vile wanainuliwa na we hauinuliwi. Unaanza kusema ai, fulani alianza kuchinja mbuzi na huwa hakosi kazi. Ameanza kufanya hivi na huwa a. Bwana asifiwe. Usichanganye, because the moment umechanganya, jua kwamba Mungu hatafanya sababu utukufu itaenda kwa hizo mbuzi. Bwana asifiwe. Lakini atafanya ikiwa umemwambia it is only you nimetegemea. Bwana asifiwe. Ndio ukija kutoa ushuhuda hapo useme hata familia yako walikuwa wamekuacha, hata marafiki hawakuwa na wewe, ulikuwa tu ni wewe na Mungu na ukamuomba, na Bwana akaja na akakutendea na akakuondoa kutoka kwa vifungo. Na ukitoa ushuhuda inakuwa ni 100% ni Mungu amekutendea. Bwana asifiwe. Na hiyo inatutia imani sisi sote kujua kwamba if we trust in him atatutendea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sanamu, miungu mingine ondoa kwa maisha yako kama Mkristo. Hiyo ndio jambo moja tumeona mara mingi ikiangusha watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Tafika hapo kwa leo na Bwana awabariki.